Evelyne, karibu sana.
Asante.
Good to have you. Unakaa fiti sana. Unakaa poa sana.
Asante.
Na karibu kwenye studio.
Shukran kabisa.
Uko mzima? Nafikiri kwanza tu labda utazungumza kwa watazamaji wetu, tuambie wewe ni nani, kisha tuingie kwenye hadithi yako ama story testimony yako.
Kwa majina ni Evelyne Atieno Muthoka ambaye nimezaliwa na mama Mluya, baba ni Mjaluo, mume ni Mkamba, mimi ni Mkenya.
Aha. We, hiyo ni wewe ni Mkenya, conglomeration kabisa, eh? Kote kote, eh?
Yeah.
Tunashukuru sana.
Asante.
Yes. So you have a family, you're married?
Yes, niko na mume moja na watoto watatu.
Okay.
Yes, last born ni yule my sister aliwacha akiwa mdogo na sasa hivi nimemchukua kama wangu, ako form 2 sahii.
Okay. Aha.
And then msichana wangu amemaliza form 4 sahii, amefanya mtihani second.
Your firstborn. Second born.
Yes.
Wow.
First born ako fifth year university.
Oh, great.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu amekuweka kabisa.
Kabisa. Lakini bado sitazeeka.
Amen. Hawezi. Uzee, it cannot catch up with you.
Maana kabisa.
Hatuwezi kuzeeka.
Unajua Yesu hajazeeka. Na tulizaliwa tukapata bado wanasema Yesu wetu ni kijana.
Kabisa.
Na tulipata mababu zetu wanasema Yesu wetu ni kijana, na bado sisi bado tunasema Yesu ni kijana.
Right.
Sasa kama mimi ni mwana wake, mbona nizeeke?
Ehe. Bas. We will grow old gracefully.
Kabisa.
Taratibu.
Kabisa.
Tutaenda moja kwa moja kwa mwaka wa 1999. 1991, the month of January.
Yeah.
Tueleze nini ilitendeka mwezi huo?
Hiyo ni siku naomba Mungu atusaidie, maana ukianza kutoa hayo inakurudisha sasa, ni kama unaziona ndio hizo zinatendeka.
Right.
99 Januari baba aliaga.
Aliaga kivipi? What happened?
Baba alienda, tulikuwa tumeishi mji wa Kisumu, akafanya biashara zake, biashara zikaisha, akarudi nyumbani, akaenda akajenga kwake nyumbani, wakaanza kukaa nyumbani. Hakugonjeka sana, maana kuna wakati aligonjeka, mara alipatikana na TB, akarudi akapona, akakuwa sawa. So alipoenda nyumbani kulikuwa tu kigafla tu akagonjeka kidogo akafa. Kukaa Februari same year, ilipita tu hiyo mwezi tu, mama kaaga.
Same year. Right. Wow.
Baada ya 1 year 2000, hiyo hiyo Februari 2000,
Kwanza kabisa kabla tujafika 2000, in 2 months wazazi wenu wote wakaaga. Mlikuwa watoto wangapi?
Tulikuwa watoto 10. Mamangu alikuwa mama mrembo sana, akazaa wasichana wa 6 na vijana 4, tukakuwa watoto 10, ambapo mimi nilikuwa last born kwa wasichana na kuna last born ambaye anaitwa Ayub kwa vijana.
Vijana wanne, wavulana wanne. Aha. Okay.
Yes.
Kwa hivyo I'm sure ilikuwa nzito sana in 2 months kupoteza wazazi wenu wote.
Yeah.
How was it for you kama watoto?
Ilikuwa ngumu sana, maana hapo ndio ilipata kama sijakolea kwa wokovu, ndio nimeingia kwa wokovu.
Aha.
Nilihama kutoka kwa dini. Unajua lazima ukiwa chini ya mzazi unakuwa kwa dini. So walikuwa kwa dini na mimi nikaona, hey, mbona siridhiki? Nikahama.
Ukaingia wokovu.
Nikaingia kwa wokovu deeply. Sikutaka mtu ananilead kwa maombi. Nilikuwa nataka mimi mwenyewe niingie ndani kidogo.
Okay. Okay.
So ilipotokea hizo nikaanza kufeel, lakini sikufeel mzito sana kwa sababu bado wale madada zangu wakubwa wakubwa walikuweko pale.
Walikushikilia. Aha. Fast forward 2000, mwaka mmoja baadaye.
Dadangu mkubwa akaaga.
Ehe.
Akaaga tarehe 1 2000.
Tarehe 1 January.
Tarehe 2 ya 2000.
Ehe.
Tumesherekea na yeye akisema happy new year, happy new year, and then after that akakufa. Tukaenda tukamzika vizuri. Baadaye yeye bwana yake alikufa.
Within almost around the same time.
No, bwana yake alimaliza almost 3 years akafa. Lakini 2001 my two sisters wakakufa.
Wow.
Hii 2000 Susan alipomaliza kukufa, kuna my two sisters walikuwa wameishi nyumba moja. So mmoja alikuwa na mgonjwa sana. Akaanza, it's like roho yake ilikuwa inaenda. Huyu mwingine kumuona akashtuka. Huyu aliyeshtuka ndiye akatangulia kukufa.
Ah. Wow.
Yule aliyekuwa mgonjwa hali mahututi bado alikuwa pale. Sasa tulipomngoja hospitalini nikatolewa, nikakuja nikatolewa, nikaambiwa enda ulete anti yako akuja baki na huyu, tukienda kuzika huyu mwingine. Nilipokuwa nikienda kwetu kwa kina mama yangu kwenda kuleta dada yake mwingine akuja baki na huyu, kufika kwa gate napigiwa na pole sana, usilete mtu, waambie tu Ruth ndiye ameaga tena.
Yes. Ameaga. So wewe you prepared kwenda kumzika huyu ambaye alishtuka kwa sababu ya huyu kuwa mgonjwa, hata hujafika huyu akaaga.
Yes. Nimefika kwa gate na simu inalia.
So waliaga within a week or something.
Yes, huyu aliaga, ikapita siku 2 na huyu mwingine akaaga.
Wow.
Maana huyu mwingine alikuwa hali mbaya, so tulikuwa tumeogopa. So wakati nilipigiwa simu ya kwamba huyu pia amekufa, ikabidi nirudi.
Hospitali.
Ikabidi nirudi hospitali tena, turudi tukae tutengeneze mazishi vizuri, tukatolewa siku 2, maana alikataliwa kwao kwa mahali alioleka.
Ah.
Ikabidi tuwatoe siku moja, tuende tuwazike siku moja.
Kwa hivyo Evelyne, dada zako sasa watatu wameaga.
Sasa watatu wameaga.
Huyu ameaga, bwana yake akaaga baadaye. Huyu dada yako mwingine na huyu akaaga within 2 days.
Yeah.
Sasa ilianza kuwa nzito kwako ama ilikuwaje? Kumbuka wazazi wako wameaga, sasa hawa watatu.
Imeanza kukua nzito mpaka watu wakaanza sasa kuongea ongea. Hii ni nini? Mara maybe kitu, there is something going on strange ambayo mtu hawezi kuelewa.
Right. Aha.
Sasa ikabidi nikae nikisukuma na wokovu, lakini ndani na shuku there is something wrong in my family.
There's something, ehe, mambo ya ushirikina nini.
Yes.
Haya, mkawazika dada zako wawili.
Wawili. Tukarudi, ikapita only one year, mke wa my brother mkubwa akaga.
What?
Mke wa my brother mkubwa akaga. Baada ya mwaka moja brother yangu akaga.
Sasa the husband kwa yule alikuwa amekufa akaaga pia.
The husband. Ehe. Ehe, na wakati aliaga ikabidi brother yangu achukue mke mwingine akae nayo, ambaye alikuwa one of the ladies ambayo tulikuwa naye church moja. Nikamwambia huyu amejua neno la Mungu, ni heri muoe.
Aha.
Alipomuoa brother yangu akafa, akawacha huyu. Ilipopita one year, huyu bibi tena akarudi akafa.
Akakufa. So two of his wives wakakufa.
Wote.
Yule alimuoa pia akakufa.
So ni watatu wakaenda. Sasa ilipo tumebaki sasa mimi na Betty na Caroline, wasichana watatu na vijana watatu.
Watatu. So six children wamebaki, wanne wameenda.
Unaona?
Three sisters, one brother.
Wameenda. Yes.
Ehe.
Na wake zake, wake za my brother watatu.
Yes.
So ilipofika mwaka tena imepita, my two sisters, mwingine alikuwa kwa nyumba na mwingine alikuwa General Hospital. Sasa kwa sababu mimi ndio sasa nilibaki kama mtu ambaye anaweza, nilikuwa nafanya biashara.
Yes. Aha.
Sasa nilikuwa natoa mchele Sirare, naleta Kisumu, natoa mchele Tanzania, naleta Kisumu, tukifanya biashara huko. Na huko pia nilikuwa sasa nimeshaolewa.
Ah.
Unaona? Sasa nilipokuwa nimeolewa, nikaambia my sister, wacha nirudi niuze hizi vitu, maana nilikuwa nikitoka huku nabeba vitu kutoka Busia napeleka kule. Nikitoka kule nakuja na mchele. So nikamwambia ili nipate pesa, wacha nikirudi ndio ukuje ufanyiwe x-ray, nipate kama pesa kila kitu iko.
True.
Maana huyu ako chini na yule mwingine pia yuko chini, ni mgonjwa kwa nyumba. So hakuwa mgonjwa sana. So nilipoenda huko na ninapigiwa simu, huyu Daniel na Moses wakaenda hospitali kuangalia Caroline ili nikipiga simu nipewe majibu. Kwenda Caroline anawaambia, nawacha watoto wangu lakini bado ni wachanga. Akakufa.
Wa?
Hivyo tu.
Yes. Anasema naacha watoto wangu na bado ni wachanga.
Na bado ni wachanga. Kisha
Nakumbuka bwanake pia alikuwa mgonjwa hospitalini. Alikuwa ajisikii vizuri na alikuwa captain wa meli ya kwenda Tanzania.
Vizuri. Right.
So wakati alisema naacha watoto wangu wakiwa wachanga, akakufa. Wakabeba vitu kupeleka nyumbani. Kupeleka wakaenda, maana wote walikuwa naishi kwa huyu my sister mwingine. Wakati walipobeba besheni kila kitu, huyu mwingine akawaambia, hey, Mama Junior akoje? Ameamka vizuri? Anaendelea vizuri? Ilikuwa saa 8 hivi, maana walikuwa wanatengeneza process ya kupelekwa mochari nini. Mimi nikapigiwa simu ya kwamba Achieng amekufa. Nikakuwa na prepare sasa kurudi. Wakati wamefika kwa nyumba, Betty anawaambia ya kwamba mumerudi, Achieng ako vizuri? Ati yeye ako vizuri. Na huyu mwingine akashindwa kuvumilia, akaanza kulia. Na huyu dadangu mwingine akasema, hey, Mama Junior amekufa. Akauliza ni saa ngapi? Wakamwambia ni saa 9. Akakufa.
Huyo mwingine akakufa kwa sababu ya habari.
Akakufa kwa sababu ya habari.
So Evelyne, so umepoteza now at this point, how many of your siblings wamekufa? Wale ndugu zako na dada zako?
Wakati wa watoto wa 10 ni mimi nimebaki na vijana wawili tu, ambapo nilililia Mungu nikamwambia Mungu, sasa napeana maisha yangu kama dhabihu. I'm sorry. Napeana maisha yangu kama dhabihu. Chukua maisha yangu na mimi uniwachie uhai.
Right.
Na pia sitaki hawa wengine wakufe, ndio maana napeana maisha.
I was imagining myself and even you as you watch, just the thought of losing a brother or a sister is very painful. But here she is, 1999, losing both of her parents within 2 months. Then within a span of 6 years, losing all her 6 sisters together with one brother. So here she is, remaining 4 of them, 4 brothers and herself. Evelyne, sasa ni na huyu anashtuka anakufa kwa sababu ya huyu.
Yeah.
Wanakufa within a very short time.
Sasa mimi nilipotoka hospitalini, mimi nilipotoka nikikuja, hata fahamu ilipotea, hata niliposhuka nikaenda nikakaa kando ya barabara. Ndio mwingine akaniona akasema, huyu ndio yule madada zake wamekufa wawili, mchukueni mumpeleke. Ndio nilipelekwa baadaye, ndio fahamu ikarudi. Wakati fahamu inarudi, nikaenda nikapelekwa mochari.
Aha.
Kwenda nilipofika niliona tu mguu ya my sister, nikakwamilia mguu yake kwa mochi. He, huyu ndio sister yangu. Kuangalia kweli tunapata ni yeye. Watu wa familia wale wakachukua wakapeleka mochari Star, maana watu wakuwa walijiweza.
Mochari.
So ikafika siku ya kutolewa, wananipigia, oh, Betty ndio huyo tumemtoa. Uko wapi? Nawaambia Karo bado wanamvalisha, ndio wanataka kumtoa. Ikabidi nikimbie niende nione vile huyu mwingine anatolewa. Nikawaambia nyinyi mtaenda muzike, maana watoto wa Betty at least ni wakubwa kidogo. Sasa mimi nitaenda kuzika Caroline, nitakuja tu kusimama kwa matanga.
Matanga.
Tukabeba Carol, nikaenda nikawaona, wakaenda, wakanipigia uko wapi? Nikamwambia Caroline sasa ndio tumemtoa tunampeleka mahali alikuwa ameishi. Kwenda huko kukaa Ndiema, nilipata full scarf. Bahasha ya brown na full scarf imeniandikia hatukutaki kwetu, umebeba laana ya kifo, rudi kwenu.
Huko ni nyumbani kwenu.
Sasa mahali nilikuwa nimeolewa nikafukuzwa, nimebeba laana ya kifo, hatukutaki kwenu, kwetu hapa, maana madada zako wakikufa wanakufa na mabwana zao, na mimi I'm not ready to die.
Ukaambiwa Kifo.
Nika faint. Baada ya 4 hours kama maiti bado inaningoja. Tukamaliza. Wakati fahamu ilikuwa inarudi, nikabebwa nikawekwa kwa gari, tukaenda kuzika upande wa Homa Bay, Kabuoch. So wakati tulipokuwa tuko kwa harakati ya Mazishi the next day.
Right.
Wananipigia simu, Betty ndio huyu tunamzika sasa hivi. Na mimi nawaambia Caroline, mhubiri bado anamaliza kuhubiri ndio tumzike. Tunapochukua Caroline tunamweka kwa mchanga, tunamwaga mchanga nusu na wanatoa kilio, bwana amekufa.
Oh my goodness.
Bwana yake. Hapo sasa ndio nilipoteza fahamu.
Akishawekwa bwana yake akakufa the same time.
The same time kama wamemwaga mchanga nusu. Sasa ndio fahamu ikakuja ya kwamba ile laana jamaa alikuwa anasema ni ukweli.
Ni kweli. Oh my goodness.
Sasa laana ya kukataliwa imeingia, marafiki wakatoroka, ma relatives wakatoroka, hakuna mtu.
Wow.
Kumbuka pale pia nimefukuzwa, maana nimebeba laana ya kifo. Sasa kurudi nikaanza kuambia marafiki, can I come and stay with you? Anasema no, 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 no. Ma relatives. Ai, no, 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 no.
Kila mtu akutaki.
Nikaanza nikakonda mpaka nikakuwa mweusi, mpaka hata kipino hii ukishika nayo nguo inashikisha tu, lakini ilibidi nifunge kamba na kunja skati kama mara tatu ndio initoshe. Lakini nikakumbuka Mungu wangu aliyesulubishwa msalabani. Nikasema, Mungu, sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo yako Bwana.
Come on. Wow.
Haijalishi ni mimi peke yangu ndio nimebaki, lakini ninajua ya kwamba ukiwa pamoja nami yote yanawezekana.
Nitashinda. Amen. Out of the four brothers ambao walikuwa wamebaki, wako sasa ama kuna mwingine aliaga?
Mmoja alirudi alikufa 2010.
Now out of the four brothers, mwingine tena akakufa.
Mwingine tena akarudi akakufa. Hapo ndio niligeuka uendazimu na wokovu na Mungu wangu. Hapo ndio nilipeana maisha yangu kama dhabihu sasa. Nikamwambia Mungu, chukua maisha yangu nikutumikie, lakini wewe nipe uhai.
Fully.
Tulibadilishana my life na uhai na Mungu. So niliporudi na hawa, kumbuka mkubwa aliwacha watoto 5, wa pili aliwacha watoto 2, watatu akawacha 2, wa nne akawacha 3. Wote ukiwasanya pamoja na mandugu zangu hawa wadogo wenye walikuwa watoto 17. Hawana baba, hawana mama. Ikabidi sasa nipange nyumba 10 by 10 Kisumu Nyalenda, kwa slums ya Nyalenda.
My goodness.
Hapo nilikuwa nimekaa, kuna siku tulilala njaa, tumekunywa maji, uji, unga ikaisha, tukakunywa maji. Nikatuma watoto wa my sisters, endeni muokote maka kwa takataka. Wakakuja tukapika, nikapika chakula, nilikuwa nimefunika. Wao wamejua napika chakula, enyewe walikuwa wamechoka mpaka kizunguzungu ilikuwa inawapeleka. Nilipochukua maji nikaweka chini, wamezunguka hivi. Nikaanza kuwahubiria, Yesu Kristo ndiye maji ya uzima. Atakaye kunywa maji haya hatasikia njaa ama hataona kiu, bali atakuwa na uzima wa milele. Nikafungua maji nikapatia kila mtu maji, lakini ndani yangu nimejua hawa watoto hawata survive, maana already walichoka.
Ulijua ni mwisho wame.
Ikabidi niwapatie maji, lakini nikawaweka wamelala. Walipolala mimi silali, nimekaa. Naenda na wafungua na nashika kama wamekufa ama wako. Nilipoona Mungu ametupatia another day, nikabeba kitambulisho yangu nikapeleka kwa mtu alikuwa anaitwa Ewaso. Nikamwambia Ewaso, nipatie unga ngano na sukari na beke, inataka kuanza biashara ya mandazi. Wewe ndio wa kwanza nitakuwa napatia mandazi. Kumbe Mungu aliona tumaini ile nilikuwa nayo na imani na maono ile nilikuwa nayo.
Right.
Ndio maana nimeimba wimbo, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa na utainuliwa na maono yako yatapata kutimia. Ewaso akanipatia hizo vitu, nikaanza kupika mandazi. Nguvu za Mungu ziliingia, na that day nilipika bandli moja.
A whole bundle.
Nilianza na mfuko 2, watu wakakula ikaisha. Maduka zingine wakaanza kusikia.
Kwa hivyo unauza, unauza, unauza.
Nauza naweka 10 kwa jwala moja, nauza 40, faida ya mwenye duka ni 10.
Aha.
Nikashukuru Mungu tumepata breakfast mandazi, lunch mandazi, supper mandazi.
Ilikuwa ni ushuhuda, manake haikuwa.
Nashukuru sana, haikukua. Hata nashangaa mama wengine wakipewa pesa hata 50 shillings wanalalamika ya kwamba hii 50 itanisaidia na nini?
Yes.
But I thank God.
Wewe ilikuwa kitambulisho.
Hiyo ilikuwa ni kitambulisho yangu nilipeana.
That was your pass.
Aya, nataka tukimbie tumalize.
Yes.
Kwa hivyo mambo sasa yameanza kuwa kuna tumaini sasa kidogo.
Sasa nimeanza kuwa na tumaini kidogo.
Aha.
So ilipofika 2010, my brother akakufa, mwenye ananifuata mara pili.
Yes. Akakufa.
Hapo nikaenda nikaambia Mungu, sasa ni maisha yangu na wewe. Sasa sikupiga magoti niombe, nilikaa kuongea na vile naongea na wewe sasa.
Enough is enough. One on one.
One on one. Yeah, kuna saa ingine sasa you have to be mad to get what you want.
Yes. Kuna wakati ulikuwa umenieleza kwamba ulikuwa katika Msamaria Mwema.
Yeah.
Unaelekea nyumbani.
Yes.
Tueleze hiyo incident tu.
So baada ya hizi incident zote nikapanda gari polepole nikienda huko nyumbani. Kuna mtoto wa my sister niliwekanga huko nyumbani akisoma. So nilipokuwa nikienda nyumbani nikakuta wamama wengine wanasema, "Hey, shukisha kaburini." Nikauliza, "Hey, kuna stage nyingine siku hizi inaitwa kaburini?"
Naitwa kaburini.
Wanasema, "Ah, si ni hii boma yenye kifo inarudishanga tu watu nyumbani."
Hawajui ni kwenu.
Hawajui ni kwetu.
Oh my goodness.
Kufika naona pahali, maana ukwetu sasa ilikuwa msituni, manyumba zilianguka, ni hizo makaburi ndio zilikuwa zimepangana tu, ulikuwa unaona kwa umbali mbali, maana ilikuwa ni kichaka. Gari iliposhuka hapo nilishuka tu na kilio. Nikienda kwa hiyo kichaka, kwa matanga ya baba na ya mama, nikilia, nikibingirika, nikiambia Mungu, enough is enough.
Kwetu kunaitwa makaburini, haiwezi.
Kwetu tena, na mimi ni mtumishi wako, haiwezekani sasa. Mungu unanitendea, kama unitendei basi mimi pia nikufe hapa. Mungu akashuka akaniambia, my daughter, enough is enough.
Aha. Wow.
Akaniletea ufunuo, akanionyesha vile nitafanya. Nikaenda nikatengeneza signboard, ikaandikwa Midila's Home, na huku chini ikaandikwa Jesus Saves.
Jesus saves. Na ukaweka pale.
Nikaita mkutano ya one week, ambapo Mungu yule mume ambaye Mungu alinipatia baada ya watu kunikataa akakuja akanishika mkono, tukaenda tukatengeneza mkutano ambayo huyo mume ndio amesababisha naitwa Muthoka.
Yes. Ah, your husband now.
Yes, yeye ndiye alikubali na kifo.
Wow.
Akasema wewe hata kama watu wamekukataa uko na laana ya kifo, na mimi Muthoka nitaishi na wewe, maana ni kama Mungu amekutuma kwangu.
Mimi nitakuchukua. Amina. Amen.
Ndio maana naitwa Muthoka sasa.
Muthoka. Kwa hivyo akakusaidia mkapanga mkutano wa the whole week.
Tukapanga, tukaomba, tukafunga, tukaita mkutano, watu walijaa.
Mkaomba, mkafunga. Ehe. Wow.
Watu walijaa mpaka Anastasia Mkabwa alikuja kaishi kwetu for one week.
Akakuja. Amazing. Mkiomba kubadilike.
Anastasia Mkabwa alilia akasema, Muthoka, kuanzia leo don't call me mtu yoyote, call me mother.
Wow.
Nataka kukuwa mzazi wako.
Amazing.
Hiyo pain. Maana kila mtu alikuwa akiingia akiniona wanaanza kulia. Wakiingia akiniona wanaanza kulia. So tulipofanya hiyo mkutano walienda wakasimamisha hiyo signboard. So sasa hii ukienda kwetu, ukiambia watu wa Msamaria Mwema shukisha kuokoka stage, utashukishwa hapo.
Stage sasa inaitwa kuokoka stage.
Yes, kuokoka stage ilikuwa inaitwa kaburini.
Ilikuwa inaitwa makaburini. Evelyne, tumalizie.
Yes, yes.
Kwa sasa tunapozungumza, Mungu amekubariki. You're taking care of all those children, 25.
Yes. Yes.
Kisha wewe ni mwimbaji na Mungu amekubariki na mume mzuri, very supportive.
Yes. Yes.
You're very healthy. God has blessed you. Watoto wako university. I want you to look into that camera.
Yes.
And I want you to encourage watu ambao wewe ulipoteza wazazi wawili, ukapoteza almost all your siblings, 7 of them, back to back.
Yeah. Yes.
Kuna watu ambao wanajisikia wana uoga, wana uchungu, wamepoteza wapendwa wao. I want you to encourage them and pray for them in a minute tukimaliza.
Okay. Kwa wote ambao wananitazama, wananisikiliza, nilipitia mengi na machungu. Na wewe pia naweza kukuambia ya kwamba yoyote ambaye yanatendeka kwa maisha yako si bure. Mungu ako na sababu na wewe. Niliweza kukosa tumaini, lakini Mungu aliposimama na mimi nikaweza kupata tumaini. Nilikuwa nikirudi Saa ingine nikipika chakula mzuri, kwa sababu wale watoto ilibidi wagawe. Kila mtoto wagawe kwa marelatives wa kwao mahali wazazi wao walioleka. Lakini unakuta ikipita mavazi ni mimi napeana. Saa ingine fees natumana, kama sina pia situmi. Saa ingine kila kitu. Lakini nilipiga magoti nikalilia Mungu. Nikatoa wimbo ya kwanza ambayo inasema tubuni Kenya. Maana kwa hiyo harakati wa 2009 Mungu pia akanipatia kibali kuombea taifa letu. Na hapo ndio nikasema ya kwamba poda paroka kanosandi. Hiyo wimbo ya Kijaluo kaparo tobura loya. Nikasema Mungu, kama wewe ndio uliteswa msalabani, what about me mwanadamu? Na wewe ulikuwa mtakatifu. Basi wewe unapopitia majaribu jue uko pamoja na Mungu. Hiyo itakuwa ushuhuda hapo mbeleni. Na wacha nikuambie, nilikosa mavazi. Hakukukuwa na mtu wa kunialika ya kwamba njoo tuende safari kwa sababu nilikosa mavazi. Wacha nikuambie, Yesu Kristo ndiye mavazi. Yesu Kristo ndiye chakula. Yesu Kristo ndiye tumaini. Yesu Kristo ndiye mambo yote. Wachana na waganga, wachana na wachawi, wachana na kila kitu, mtumainie Mungu. Yeye ndiye mambo yote na yeye ndiye suluhisho. Sikujua sasa hivi Mungu anaweza badilisha jina yangu itoke kwa msichana wa kifo. Sikujua nitabarikiwa na mume mzuri, maana nilikataliwa kwa sababu ya kifo. Sikuambia kifo kuja uwe watu wetu ndio nifukuzwe. Lakini nakuambia we unayekosa tumaini ukisema ya kwamba mimi nimechoka, usichoke. Nakuambia mimi nilipitia na Yesu Kristo akawa suluhisho ndani ya maisha yangu. Wacha nikuambie katika Timotheo wa pili 2 mstari wa 20 inasema kuna nyumba kubwa ambayo imejulikana ni nyumba kubwa, ambaye vingine viko na dhahabu, vyombo vya dhahabu na fedha, vingine ni vya ubao na udongo. Na hizo za kwanza vya dhahabu na fedha vinatumika kwa kazi muhimu ya kazi muhimu ambayo inameremeta sana, lakini vya mbao na udongo inatumika kwa kazi reja reja, kazi ambazo hazina kitu. Wacha nikwambie, wewe ni ya dhahabu na fedha. Ukiokoka na ujazwe na Roho Mtakatifu na umjue Mungu, wewe ni ya dhahabu na fedha. Lakini ukiwa mnyonge, unasema uwezi, unaingia kwa mambo zingine. Mimi sikuingia kwa usherati juu nilikuwa napitia magumu. Wengine wanajiuza mwili kwa sababu ya shida wanaopitia. Lakini nakuambia usiuze mwili. Mimi nilikuwa naambiwa ya kwamba nipatie mwili yako ndio nikupe kazi. Nikasema Mungu, siwezi kukurudisha msalabani mara ya pili. Umenipatia maisha na mikono na miguu, nitafanya kazi na nitakutumikia.
Amen.
Na wewe nakuambia usikunywe pombe juu ya stress, usifanye ukahaba juu ya stress, usiingie kwa mambo ya nasa ama kwa uwizi juu ya stress. Ita Mungu, yeye ndiyo suluhisho. Atakufungulia milango na atakupa maisha mapya jinsi alivyonipatia maisha mapya.
Amen.
Amen.
Powerful message, umeifunga vizuri. Usiingie, usijisukume kwa mambo mengine kwa sababu ya stress.
Amen.
Angalia Mungu atakusort.
Yes. Yes.
Kwa the number of people wanasema wanataka kualika nini? Any email address? Facebook wapi?
Email address iko.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo tutaiweka kwa online.
Yes.
Anyone who wants to have a chat with you atakupata.
Yes. Na wengi pia wanasemanga, kuna wengine wanasema oh, Muthoka ni very expensive, ukimuita kuji. Sijawahi fanya na wengi kazi. Mimi nakwambia niite. I'm not there ili nikue nipate fame or money, but I'm there to preach the real gospel of Jesus Christ.
Amen.
We niite na mimi nitakuja.
Asante. So check our media, our social media on Twitter, on Facebook.
Yes.
You will get her number and her contacts na itakuwa baraka sana. Asante. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunafurahia kuona after all that uko hivi.
Yes. Niko hivi nahubiri Injili.
God bless you.
Thank you.
Na kila laheri kwa watoto wote na jamii wasalimie sana.
Amen.
Amen.
Na pia kuna wimbo yangu mpya nimetoa inasema I'm not analog, I'm digital.
We.
So ukipenda masengenyo, uongo, fitina, we ni analog. Na ukiokoka umejazwa na Roho Mtakatifu, we ni digital.
We ni digital.
Yes.
Saimo, uko sound, hiyo ni song yako eh. Watu wametoka analog wako digital. Usibaki analog buda. Itakuwa fit. We are coming back in a short while. We'll be having Pastor Dan Gishana, really fresh pastor. Leo ampiga pia pamba safi sana. Atakuwa na share pamoja nasi in a short while. He is the National Youth Coordinator wa Deliverance Churches. So don't go away. This is Tukuza Inspire Refresh Connect.